Tafakari kuu ya kile kilichojiri mwaka 1994 nchini Rwanda, siku 100 za mahangaiko na masumbuko kwa Wanyarwanda. Lakini hapa mkoani Arusha maadhimisho yanafanyika kama ilivyo katika maeneo ambapo jamii ya Nyarwanda imetapakana. Kwanza ni maandamano. Baada ya maandamano sasa ni zoezi la uwekaji wa mashada kwa jamii ya Wanyarwanda waliopoteza maisha katika siku 100 za masumbuko.
The representative of the High Commission of Uganda.
Ni siku kama vijana tunataka wengine vijana wote mashule tofauti duniani kote kujua yaliyotokea ili asije kaka atokee tena.
Hali imeisha badilika sasa hivi, the Rwanda is united, tumeisha kuungana, there is development, hata watu wameona hamna hawawezi hata kujua kama hii ndio Rwanda ilipata ile genocide ya zamani.
Ya, tunapata picha ya kwamba tunatakiwa tuwe na umoja, umoja ambao ndio source ya kuepusha kile kilichotokea kwa wenzetu Rwanda.
Miaka 25 baada ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, swali la kujiulizwa, je, yale yaliyosababisha mapigano haya na mauaji yenyewe kwa wenyewe kwa sasa yamekwisha nchini humo? Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.